Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, ambapo linawashikilia zaidi ya madereva 118 wa pikipiki maarufu kama bodaboda kwa tuhuma za kuvunja sheria mbalimbali za barabarani ikiwemo kuovertake ama kutanua na kuvuka taa nyekundu. Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro, ambapo amesema hatua hiyo inatokana na operation maalum inayoendelea kwa sasa jijini Dar es Salaam.
Ipo operation maalum ambayo imeanza kuhusiana na watu ambao kwa makusudi wanazivunja sheria za usalama barabarani. Miongoni mwa kundi kubwa ambalo limejitokeza ya baadhi ya wahusika, narudia, baadhi ya wahusika ni waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Kundi hili baadhi yao kwa makusudi wamekuwa wakivunja sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali. Lakini pia wanaposababisha ajali, wao hujiunda kwa vikundi na kuanza kuwashambulia wale watu ambao wamewasababishia ajali, wakilazimisha kwamba wao ndio wamesababishiwa ajali. Katika operesheni hii maalum ambayo imeanza tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021, watuhumiwa kadhaa wamekamatwa na hatua za kisheria zitafanyika dhidi yao. Zaidi ya watuhumiwa kwenye pikipiki hizi za bodaboda ambao wamekamatwa ni zaidi ya watuhumiwa 118. Baadhi yao wamekamatwa kwa kupita taa nyekundu kwa makusudi na kusababisha ajali mbaya kwa baadhi ya watu, lakini baadhi yao kwa makusudi wanafanya overtaking kushoto na kusababisha ajali mbaya, lakini baadhi yao kwa makusudi wanabeba watu zaidi ya wawili mpaka wanne na kukosa balance na kusababisha ajali, na wengine wengi kwa makusudi hawavai kofia ngumu, ambapo wao wenyewe wakipata ajali hupoteza maisha. Takwimu zimetuonyesha lipo kundi kubwa la vijana waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wanapoteza maisha kwa sababu ya kutofuata sheria za usalama barabarani. Takwimu pia zinatuonyesha askari polisi wamefanya kila jitihada ya kutoa elimu kwa hawa watu waendesha bodaboda. Wengi wamepata elimu, lakini yapo makundi ambayo hayakubali kupoteza muda ya kwenda kupata elimu ya bure kwa askari polisi ili kuepukana na tatizo hili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam litawaelimisha kwa nguvu kwa kutumia sheria. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, waendesha pikipiki wenye vichwa vigumu litawaelimisha kwa nguvu kwa kutumia sheria za usalama barabarani na zile za mahakama ya nchini Tanzania.